Naam, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mzozo mkubwa Mashariki ya Kati, Israel imeshambulia kambi mojawapo ya Urusi huko Syria kwa madai ya kwamba katika uwanja karibu na kambi hiyo ilionekana ndege kutoka Iran ambayo wanadai ya kwamba ilikuwa imebeba silaha pamoja na mabomu na makombora ambayo yalitakiwa kupita kutoka Iran kupitia Syria kuingia Lebanon, ambako vita vinazidi kuwa ni vikubwa kila kukicha, na mashambulizi ya anga ya Israel ya awamu mpya yakiwa yameanza, ikiwa ni siku mbili zimepita tangu Israel ilipopoteza wanajeshi wake na kuwa ni pigo kubwa kwake kupoteza wanajeshi zaidi ya 8 kwa siku moja. Israel baada ya kushambulia kambi hiyo, mzozo unaelekea kuwa ni mkubwa. Tumeshuhudia balozi ya Syria huko Israel ikitoa onyo kwa raia wake kuondoka mara moja. So huenda tukashuhudia Urusi ikifanya mashambulizi huko. Moja kwa moja tuangalie kiundani zaidi taarifa hii, nini ambacho kinaendelea. Israel ilifanya mashambulio karibu na pwani ya Syria huku milipuko ikiripotiwa katika eneo la kambi ya anga ya Khmeimim inayoendeshwa na Urusi karibu na mji wa Latakia. Katika hatua hii haijulikani ikiwa uwanja wa ndege wa Urusi ulipigwa kwa makusudi au vinginevyo, ambayo itakuwa ya kwanza vyovyote vile. Kwa hivyo mashambulizi hayo yanawakilisha ongezeko kubwa katika suala la nia ya Israel kushtaki walengwa ambao wako karibu sana na kituo hiki muhimu cha kijeshi cha Urusi nchini Syria na jambo kuu la kujivunia kwa Moscow. Akaunti za awali kutoka shirika la uangalizi wa haki za kibinadamu la Syria, ofisi ya habari yenye makao yake makuu nchini Uingereza, inaeleza mashambulizi katika jimbo la pwani la Latakia, huku shabaha zikiwa ni pamoja na ghala la kuhifadhia risasi linalosemekana kuwa karibu na jiji la Jabla, si mbali na kambi ya anga ya Urusi. Silaha zinazotolewa na Iran na zinazotumwa kwa Hezbollah, mshirika wake wa Lebanon na wakala, mara nyingi huwasilishwa kwanza kwa Syria kwa usafiri wa kwenda Lebanon. Pendekezo hapa ni kwamba zana za kivita za Iran zinazoelekea kundi la wanamgambo hao zililengwa mara tu baada ya kuwasili Syria. Kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel IDF, Avichay Adraee, hivi karibuni Hezbollah imekuwa ikisafirisha silaha nchini Lebanon kutoka Syria kupitia kivuko cha mpaka cha Masna. Si jana tu IDF ilitoa video iliyoonyesha mifano ya silaha zilizotengenezwa na Urusi ambayo inasema kuwa wanajeshi wake walikamatwa Lebanon, ikiwa ni pamoja na makombora ya kukinga tanki ya Metis M, mifumo ya ulinzi wa anga ya Strela-2, mifumo ya ulinzi wa anga ya Strela-2 pamoja na MROA ya kupambana na roketi, warushaji moto wa wafanyakazi na RPG-29 Vampire na RPG-27 Tavurga ya kurushwa kwa roketi. Shirika hilo la habari linasema kwamba ghala la Jablaha liliharibiwa na pia inaripoti uwepo wa meli za kivita baharini na ndege za kivita zinazoaminika kuwa za Israel. Kundi hilo linasema kuwa ulinzi wa anga wa Syria na Urusi ulikuwa hai kwa zaidi ya dakika 40 katika shughuli za kuzuia mashambulizi hayo. Kutajwa kwa meli za kivita za jeshi la wanamaji la Israel katika akaunti hiyo ya kuripoti habari sio kawaida, lakini haiwezi kuthibitishwa kuwa hizi ndio chanzo cha mashambulio hayo. Kwa kawaida, Israel imetumia ndege zake za kivita kufanya mission ya aina hii, ingawa meli za kivita za jeshi la wanamaji la Israel zimekuwa na uwepo katika ufuo wa Syria. Jeshi la wanamaji wa Israel halina vifaa vya kutosha kwa ajili ya kulenga shabaha nchi kavu, ingawa inawezekana kwamba kombora la hivi punde la Gabriel 5 la kupambana na meli pia linaweza kutumika kwa mashambulizi ya ardhini. Toleo la kuuza nje la silaha Sea Breaker linatangazwa kuwa na uwezo wa kushambulia ardhi kwa usahihi, shukrani kwa mtafutaji wake wa taswira ya infrared.
Makombora ya Gabriel 5 hutumiwa na corvettes za hivi punde za Sal 6 na zinaweza kuwekwa kwenye corvettes za zamani za Sal 5. Pia wanaarifiwa kuwa na masafa ya hadi maili 248. Meli za manowari za Israeli pia zinaweza kurusha makombora ya asili ya Popeyo Turbo ya masafa marefu, lakini hayo yanaarifiwa kuwa yameundwa kwa ajili ya mashambulizi ya nyuklia, kwani yanaunda kizuizi cha pili cha nchi hiyo. Uwezekano mwingine na ambao unaweza kuambatana na ripoti za ndege ambazo hazina rubani kuwa angani wakati wa mashambulio hayo ni kwamba Israel ilirusha ndege ambazo hazina rubani na njia moja au zana za kuzurura kutoka kwa meli za kivita au vyombo vingine vya pwani kama TWZ ilivyojadili hapo awali. Israel imetengeneza toleo linalotegemea meli la ndege yake isiyo na rubani ya Harop. Matoleo ya kawaida yanaweza pia kuzinduliwa kutoka kwa kontena kwenye sitaha ya meli. Ripoti kwenye televisheni ya taifa ya Syria zilisema kuwa Israel ilihusika na kulipua kituo cha ndege cha Urusi saa moja baada ya kuwasili kwa ndege ya Iran, mali ya shirika la ndege la Kashem. Chanzo hicho hicho kinadai kwamba malengo ya Waisrael yalikuwa maeneo ya kijeshi katika mkoa wa Latakia pamoja na ghara ndani ya eneo la kituo cha anga. Shambulio la Israel halikulenga njia za kurukia ndege au minara katika kambi ya anga ya Urusi na ya uwanja wa ndege wa kiraia wa Latakia, televisheni ya taifa ya Syria inasema. Simulizi la Syria linaeleza mashambulizi ya Israel yaliyorushwa kutoka baharini yakihusisha makombora 30 yalirushwa kati ya saa 3 na dakika 55 asubuhi hadi saa 4 na dakika 41 asubuhi. Baada ya shambulio hilo kuisha, ndege za Urusi zilikuwa zikishika doria katika eneo la Latakia. Kuhusu kambi ya anga ya Urusi, hiki kimekuwa kitovu kikuu cha uingiliaji kijeshi wa Kremlin nchini Syria ambao ulizinduliwa mwaka wa 2015. Miaka miwili baadaye, serikali ya Urusi ilitia saini mkataba mpya wa muda mrefu wa kukodisha kambi hiyo na mamlaka ya Syria kama sehemu ya mpango mkubwa ambao pia uliifanya Urusi kupanua ufikiaji wake kwa vifaa vya baharini huko Tartusi zaidi ya kusini kwa angalau ya miaka 49. Mpangilio huu ulikuja baada ya vikosi vya Urusi, haswa vikosi vya anga, kusaidia katika kuzuia kusambaratika kwa utawala wa kidikteta wa Syria Bashar al-Assad. Sasa kituo hicho kinatumika kama uwanja pekee wa ndege wa Urusi kwenye bahari ya Mediterania. Tuzo ya kimkakati lakini pia ya mfano ambayo Moscow ilipata badala ya kumwokoa Assad. Ripoti ambayo haijathibitishwa inaelezea kifo cha kamanda mashuhuri katika jeshi la walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu ya Iran kufuatia mashambulizi ya Israel kwenye kambi hiyo ya Urusi. Pia leo shirika la habari la Syria linalodhibitiwa na serikali Sana limeripoti kwamba ulinzi wa anga wa Syria ulikuwa hai tena, wakati huu ukikabiliana na lengo la uhasama angani karibu na Damascus, lakini halikuwa na maelezo zaidi. Gazeti la Sohili linaripoti kuwa shambulizi la anga la Israeli katika mji mkuu wa Syria limesababisha kifo cha Hassan Jafar, mkwe wa kiongozi wa Hezbollah Hassan Saidi Nasrallah, aliyesemekana kuwa mmoja wa watatu waliouawa na wengine watatu kujeruhiwa wakati jengo ambalo limebomolewa katika wizara ya meza magharibi mwa jiji. Israeli imekuwa ikifanya mashambulizi kwa muda mrefu dhidi ya walengwa wanaohusishwa na Iran nchini Syria, lakini imeongeza kasi mashambulizi hayo tangu shambulizi la Oktoba 7 mwaka jana ambalo lilifanywa na kundi la wanamgambo wa Palestina Hamas katika ardhi ya Israel. Mashambulizi haya ya hivi punde zaidi yanafanywa pamoja na mashambulizi kwenye maeneo ya Gaza, Lebanon na Yemen. Katika kipindi cha mwaka huu hadi sasa, Sohili imeandika mashambulio 94 ya Israel katika ardhi ya Syria Yakijumuisha mashambulizi 77 ya anga na mashambulizi 17 ya roketi au kombora ya vikosi vya ardhini. Katika mchakato huo, kundi hilo linasema kuwa Israel iliharibu karibu shabaha 185 ikiwa ni pamoja na majengo, maghala ya silaha na risasi, makao makuu, magari na vinginevyo. Sohir inadai kwamba mgomo huo uliua wapiganaji 250 na kujeruhi wengine 117. Kati ya majeruhi hao, idadi kubwa inasemekana kutoka kikosi cha IRGC na Hezbollah. Mengi ya mashambulizi haya yamelenga ndani na karibu na Damascus. Duru za hivi punde ya mashambulizi ya Israel ni tofauti, ingawa kwa kuwa Israel imelenga malengo yanayohusiana na Iran, haswa silaha zinazoelekezwa kwa Hezbollah karibu sana na kitovu muhimu zaidi cha jeshi la Urusi nchini Syria. Pengine Israel hata kwa makusudi imelenga kituo katika kituo cha anga chenyewe, ingawa hilo bado haliko wazi. Katika hali zote mbili, tukio hilo linahusu Urusi na Syria katika suala la ulinzi wa anga. Kambi hiyo ndicho kitovu kikuu cha mifumo ya ulinzi wa anga ya Urusi nchini humo, ingawa mashambulizi ya mara kwa mara ya ndege ambazo hazina rubani yameibua maswali ya awali kuhusu jinsi mwavuli huu wa kujihami ulivyo na uthabiti. Hali yake ya sasa ni mbaya. Kwa upande mmoja, mbinu inapaswa kuwa bora baada ya miaka au vita katika Ukraine. Kwa upande mwingine, Urusi imehamisha mali nyingi za ulinzi wa anga kwenye mzozo huo. Kwa hivyo ni kiwango gani cha ulinzi kinachosalia kwenye usakinishaji angalau kama jana hakiko wazi. Hapo awali Israel ilipiga shabaha karibu sana na kambi ya wanamaji ya Urusi huko Tartusi na kusababisha hasira kutoka kwa Kremlin. Tena silaha zinazoelekezwa kwa Hezbollah zinaonekana kuwa ndizo zililengwa. Kihistoria, Israel pia iliipa Urusi onyo la mapema kuhusu mashambulizi yake dhidi ya shabaha zake nchini Syria, ingawa hii inaweza kuwa sivyo tena. Kwa upande wake, Israel karibu haitoi maoni yoyote juu ya mashambulizi ya aina hii ndani ya Syria, na picha za satelaiti za kituo hicho bado hazijakamilika. Picha inayopatikana ya ubora wa chini kutoka leo asubuhi inaonyesha kila mahali, lakini baadhi ya aproni kuu na msingi wa eneo la uendeshaji na usimamizi wa msingi, lakini bila uharibifu wowote au moshi dhahiri. Ikiwa shambulio hili kweli lingekuwa ndani ya eneo la kambi ya anga, ingeonekana kuwa Israeli sasa imeamua kuwa hatari. Ni jambo la kustahiki ikiwa ni kufanikiwa kuzuia silaha kabla ya kuingia mikononi mwa Hezbollah huko Lebanon. Inaweza pia kuonyesha kuwa usanikishaji huu, wakati bado ni wa serikali ya Asadi, unatumika kwa uhamishaji wa silaha ambao Urusi inaweza kufahamu. Hili litakuwa badiliko kubwa katika kile kinachojulikana hadharani kuhusu jinsi usakinishaji huu ulivyokodishwa na Kirusi unatumiwa. Hii ni habari kubwa mno kufuatia shambulizi ambalo Israel imelifanya huko katika kambi ya Urusi nchini Syria na kupiga ndege ambayo inasadikika ilikuwa imetoka Iran na ilikuwa imebeba mabomu pamoja na makombora kuelekea Lebanon kwa ajili ya wanamgambo wa Hezbollah. Mengi zaidi nitazidi kuhabarisha hapa, lakini kubwa zaidi, endelea kuwa karibu nasi kwa habari mbalimbali.